Haleluya, haleluya. Kristo amefufuka, haleluya, haleluya. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Tuitikie hivyo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki. Ndugu zangu, tumesikia neno la uzima. Tumealikwa kuinua mioyo yetu tuufikie ufufuko wa Kristo. Tupokee ndani ya mioyo yetu ufufuko uamshe imani yetu iliyolala, inayoumia, inayokufa. Kweli Kristo amefufuka. Tumeambiwa leo, Injili ya leo, Yesu anapowatokea mitume wake ni mara ya ngapi? Ya tatu. Watoto mpo? Kuna maswali na majibu. Kuna maswali na majibu. Kuna maswali na kwa hivi tumesikiliza Injili na sasa ni maswali kama ninavyofanya kawaida siku zote. Sehemu hii ya Injili inatuambia ni mara ya tatu Yesu amewatokea wafuasi wake, mitume wake. Mara ya kwanza ilikuwa lini? Dominika ya Pasaka yenyewe, ambapo aliwatokea kwanza kabisa Maria Magdalena, kisha nyakati za jioni akawatokea mitume wenyewe. Dominika iliyopita ilikuwa mara ya pili. Tuliambiwa siku 8 baadaye, yani Jumapili iliyofuata, wakati wamefunga milango, Yesu akawatokea tena, akawaambia, amani iwe nanyi, amani iwe kwenu. Wale waliokuwa wana hofu, wana wasiwasi, wanaogopa, wamepewa amani na Bwana mwenyewe. Walifurahi sana walipomwona Bwana, akawaonyesha makovu, ubavu, ya kwamba ni yeye kweli. Leo siku 8 tena nyingine, Dominika ya tatu, ni Jumapili hizi, sio Jumamosi, sio siku nyingine, Jumapili anawatokea kwa mara ya tatu wakiwa wanajaribu kurudi kwenye sehemu zao za kazi za kawaida, kuvua samaki. Anawarudisha pale, anawakuta huko huko. Swali amewauliza jepesi sana, wanangu, mna kitoweo? Wameitikia. Kuna watoto hapa ndani? Mungu ni mwema. Wameitikiaje? La. Wameitikia la. Ndipo akawaambia ni kweli hawana kitoweo, kwa sababu usiku mzima wamevua, wamevua, hawajakamata hata samaki mmoja. Basi wekeni upande wa kulia jarife lenu. Walipolitupa wameanza kuvua samaki, wamevuta, ni zito, limejaa samaki, wakafurahi sana bila shaka. Sasa hapa tayari mara moja yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, yani aliyependwa na Yesu, bila shaka wote walikuwa wanajisikia hivyo, lakini huyu ana namna yake ya pekee, anaonja kwa namna ya pekee sana kwamba anapendwa na Yesu. Huyu ndiye ambaye pia wakati Yesu akiwa msalabani alimwambia, mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama yao. Huyu ndiye aliyemwambia Petro ni Bwana. Petro ndipo ameshtuka, kumbe, akajiandaa kwenda kukutana na Bwana. Uvuvi wa samaki ni kazi ambayo wao walizoea kuifanya. Yesu wakati anawaita amewaambia, mtakuwa sasa wavuvi wa watu.
Lakini wanavua bila Yesu, kwa hivyo hawakamati kitu. Uwepo wa Yesu unawabariki. Wanavua samaki wengi sana, 153 ni samaki wengi kabisa, tena wakubwa. Bila shaka wamevua mchanganyiko wa samaki. La pili, amewaambia sasa mje mpate kifungua kinywa. Labda ni leo kifungua kinywa ni mkate na nini na samaki, hakuna chai. Kwa hiyo kama unachemsha chai inabidi ukaweke kando, kanunue mkate na leo ndio kifungua kinywa. Wengi wamekwisha kufungua, lakini ni karamu ya Bwana, kwa sababu mara kadhaa na kadhaa na kadhaa tunaambiwa wanafunzi walimtambua Bwana kwa kuumega. Wanapoumega mkate ndipo wanamtambua. Naye tena amekutana nao, ameumega mkate, wamemtambua. Kule Emau walikokuwa wanaelekea wale wawili, alichukua mkate akamega, akawapatia, wakamtambua. Kwa hivi familia ya Mungu, wafuasi wa Mungu, kanisa la Mungu lazima kuwe na Ekaristi. Wanamtambua wakati wa kumega mkate, ni Ekaristi. Sisi tulio Wakatoliki tunaweza kufuatilia baada ya Matendo ya Mitume kinamalizika kitabu, Biblia inamalizika. Kihistoria, wale anayefuatilia nakuta Matendo ya Mitume ni mwisho. Halafu anajiuliza, kutoka Matendo ya Mitume leo tuko hapa tuna Biblia, imetokaje kufika kwetu? Ni kwa sababu mitume akina Petro nao walikuwa na watu waliowafuata, pamoja nao walikuwa wafuasi wa Kristo. Baada yao Petro na Paulo wakaingia Roma, huko wakaendeleza kanisa mpaka kuendelea kuendelea mpaka hivi leo. Neno la Mungu ni hilo walilohubiri, na ndicho kilichowafanya wawe na uhai tele, nguvu tele ya kuhubiri, ni neno la Kristo mfufuka. Nendeni mkahubiri. Wanahubiri nini? Wanamhubiri Kristo ambaye amefufuka, ndiye wanayemhubiri. Ufunuo, kitabu hiki kimetueleza kwamba huyu Kristo aliyefufuka ameketi kuume kwa Baba. Ndiye Kristo wanayemtangaza hawa mitume. Kwenye Injili hii, wazo la tatu ni Yesu anapomkabidhi Petro kanisa. Anamwambia, lisha wana kondoo wangu. Sisi anatutazama Yesu kama wana kondoo wake, yani wadogo wadogo anaowapenda. Pili, chunga kondoo wangu. Ni mchanganyiko wa kondoo wakubwa na wadogo wote, kondoo kundi lote. Lakini tena anamsisitizia sana, uwalishe, uwachunge, uwahifadhi, uwaongoze. Petro pamoja na mitume wenzake wameendelea kufanya kazi hiyo wakati ule wa Yesu mwenyewe amepaa mbinguni, Pentekoste imeendelea, ameendelea Petro na wenzake. Ndio mpaka sasa ukifuatilia mtiririko ule tunampata Papa Francis wa sasa hivi na maaskofu wenzake pamoja na sisi sote, ndio kanisa la sasa. Kwa hivi kila mmoja wetu anaporudi kwenye kazi zake za kawaida, Yesu huwa anakuja. Anakuja lakini hatumtambui. Anakuja wakati tumemsahau, lakini hatumtambui. Tukimsikiliza kwa makini maneno ya Yesu, anawaambia tu, wanangu, mmepata kifungua kinywa. Hasemi amani iwe nanyi. Wanavua, anauliza tu swali la huko huko wanakofanyia kazi. Mwanangu, umefanya kazi zote hizi, unapata faida? Ah, kweli nimefanya siku zote usiku mpaka asubuhi, sijapata faida yoyote. Ah, badilisha mwelekeo, tuweze kusikiliza sauti ya Bwana mahali huko kwenye kazi. Ikiwa tuna mazoea ya kusikiliza sauti ya Bwana kama yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, ni rahisi kusema ndiye Bwana. Tutaweza kuambia na wenzetu, wafanyakazi wenzetu, Ndiye Bwana. Huko huko tuliko ndiyo kazi ya huyu mwanafunzi anayependwa na Yesu, ambaye ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Ndugu zangu, somo la kwanza, Matendo ya Mitume, limetukumbusha na kutufundisha maisha ya mitume wenyewe ambao wanashuhudia. Petro na wenzake wamesimama imara sana, sio wale tena waliokuwa wanatoroka Ijumaa Kuu. Wanasema, nyinyi mlimsulubisha mwana wa Mungu, Masihi wa Bwana, Kristo. Ninyi wenyewe mlimsulubisha msalabani mkamuua, lakini Mungu wa baba zetu alimfufua huyo Yesu mliyemsulubisha na kumuua. Lakini pili, amewasamehe kosa lile lote mlilolitenda, hiyo dhambi yake amewasamehe, hajahesabia kosa kwenu. Sasa ili mstahili, mwende mkabatizwe. Aminini maneno yetu, tubuni dhambi zenu, mkabatizwe ili mpate Roho Mtakatifu kama tulivyopata sisi. Sisi ni mashahidi kwamba Yesu amefufuka. Mungu amemfufua kwa sababu ametokea kwetu sisi tulioamini, sisi na Roho Mtakatifu. Kwa hivi kila anayemtangaza Kristo aliyefufuka, ushuhuda huo sio wake peke yake, anatangaza yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu. Huwezi kumtangaza kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa umejaa Roho Mtakatifu. Kwa hivi ndugu zangu, kila mmoja wetu, kila mmoja mmoja na kwa umoja wetu, kinachotuunganisha ni hili tendo kuu la Kristo kufufuka kutoka wafu. Sasa wanaomtii Kristo, mitume hawa pamoja na kanisa lote la kwanza hata la leo, wanapomtangaza, kumtangaza Kristo kunaambatana na mateso. Unapokubali tu kumtangaza Kristo, ukubali pia kinachoambatana na kutangaza Kristo mfufuka ni mateso. Kwa hivi, lakini jipe moyo, kwa sababu Yesu mwenyewe aliteseka, akafa, akafufuka, na akawaambia, mkipokelewa mjue mnapokelewa kwa sababu wamenipokea mimi, na watanipokea mimi kwa sababu wanampokea, maana yake wanampokea yule ambaye amenituma, yaani Baba. Mkikataliwa mjue ni kwa sababu hata mimi nimekataliwa, na wananikataa kwa sababu hawamjui Baba ambaye mimi amenituma. Kwa hivi kila mmoja wetu ni mwaliko wa pekee sana. Kwanza kabisa tumtangaze Kristo ambaye amefufuka kwa ushupavu wote, tumwimbie, tumshangilie kwa sababu kweli amefufuka. Lakini pia tukubaliane kwamba kazi ya kutangaza ufufuko wa Kristo ni ya wale ambao ni waaminifu, na wakiwa waaminifu wasichague cha kutangaza. Lazima watangaze alikufa, kwanza aliteseka, akafa na sasa amefufuka, ameketi kuume kwa Baba, kama Stefano alipotangaza hadi kufa. Na sisi tutangaze hilo kwenye maisha ya familia, tuweze kutangaziana Kristo aliyefufuka. Mahali petu pa kazi tuweze kumtangaza Kristo aliyefufuka. Barabarani tukitembea tuweze kumtangaza Kristo aliyefufuka. Tukibaki kumtangaza kwa matendo, kwa maneno, basi neema yake Mungu Mwenyezi na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi unaendelea kukaa nasi, naye Roho Mtakatifu anatuhuisha, anatupatia uhai tele. Basi mwana kondoo aliyechinjwa anastahili kupokea enzi na utukufu, utajiri na yote yaliyo mema, sasa na siku zote. Sisi tulio wake tunaitikia amina.
Kristo amefufuka, aleluya, aleluya. Kristo amefufuka, aleluya, aleluya.